Na mtazamaji, taarifa mbaya kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta baada ya Rais William Ruto sasa hivi kuweza kufichua siri hii kuhusiana na serikali yake iliyopita. Rais William Ruto alipokuwa akizungumza sasa hivi katika mahojiano na vyombo vya habari, amefichua jinsi serikali ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta ilitumia kiasi kikubwa kughushi thamani ya shilingi ikilinganishwa na dola. Ruto amefichua kuwa serikali ya Uhuru ilikuwa ikidumisha kiwango cha ubadilishaji wa fedha bandia na kwamba serikali ilitumia dola bilioni 2.6 ambazo ni karibu na takriban shilingi bilioni 400 za Kenya kusaidia shilingi za Kenya ili zisiende kwenye ubadilishaji wake halisi. Nikirejelea taarifa rasmi yake William Ruto iliweza kunukuliwa na K24 ikisema, President William Ruto: "In Kenya we were maintaining an artificial exchange rate. The government of Kenya spent $2.6 billion, that almost cash 400 billion, in supporting the Kenyan shillings so that it doesn't go to its actual exchange rate." Hata hivyo, kiongozi wa walio wengi Kimani Ichung'wah ameweza kuguswa na ufichuzi huu wa mkuu wa nchi na kuweza kujibu tamko hilo lake William Ruto na kuweza kunukuu taarifa hii nikinukuu, "2.6 billion sold to the banks to prop up an artificial dollar rate. Mr. President William Ruto, truth. This was to one private bank. This is what state capture does to a nation. Then they say don't point fingers. It is about dealing with our past to inform our future."